Ni wakati mwingine wa kupika kienyeji mukimo ya aina ya cassava na itakuwa ya green, ijapokuwa sina zile matawi matawi, mboga za matawi matawi, lakini niko na hadha ama dhafai, tunaita dhafai kwa kikwetu. Niko na powder ya hiyo na nitaweka, ndio nitatumia kupika hii mukimo yangu ya aina ya cassava na itakuwa green. So badala ya kutumia viazi, kwa nini leo tusijaribu kupika kwa cassava? Watu wengine wanaziita yams, lakini ninazijua kama cassava. Zangu zilikuwa ni zile frozen na ni kawaida tu, ni kama zingine, na ndio nikaziweka na hizi kamba za katikati ndio kwanza ziwe nyororo niweze kuzipika, niweze zikiwa soft ama nyororo nitaweza kutoa hiyo kamba, na ni moto sana, ni moto sana. Nimezima moto saa hizi. So unaona hiyo kitu, samahani, unaona hiyo kitu ya katikati, hiyo kamba inatoka rahisi wakati umeichemsha. So badala ya kung'ang'ana na kisu, kama unaona kama ni ngumu kutoka, kwanza iweke kwenye moto, ikichemka, ikiiva utaitoa, inatoka haraka, inajitoa yenyewe. Unaiguza tu kwa kijiko hivi ama kisu, inatoka haraka. Na kwa sababu hautaki ipoe ndio uweze kuponda ponda, unaitoa tu bado ikiwa moto. So nitairudisha ndio niweze kuweka kachumvi kidogo. Ukitaka kuchemsha na chumvi utaichemsha, itatoka nzuri tu, itatoka poa. Ukitaka kuchemsha kwa, ukitaka kuweka juu, kutia juu unapoponda ponda ni sawa sawa. So ukitaka sasa hapa kuongeza hiyo hadha ni sawa sawa. Ukitaka kuweka wakati sasa umerudisha jikoni, ukitaka kuiweka kando ni sawa sawa, lakini ni lazima uweke vyenye itaiva. Uweke kwa moto kidogo dakika chache, halafu utaiponda ponda. This is what I'm talking about. Naongea habari ya hii wanaita hatha ama dhavai. Hii sana sana tunaikuza mahali inatoka, inakuwa haraka. Sasa zingine sio kupanda, unaikuta tu iko kwa shamba, na ni kitu ya dhamana sana, maana ina madini ya juu, ina madini ya juu sana, vitamini nyingi. That is what you want now, or that is what your body needs now, wakati kama huu wa kuboost immunity. Utaweka kiwango unataka wewe mwenyewe, na kwa sababu mi nataka iwe green, ninaweka kiwango hicho kama vijiko viwili hivi. Kisha nitafunika, nitaifunika. Nimeweka moto kiasi, na kwa sababu niko hapa nimeweka tu ya juu. Alafu nitatayarisha mahindi. Mahindi niliyo nayo ni pre-cooked. Kuna aina hii nayo ilikuwa frozen kwa sababu ya mahali na niko, ndio unanipata niko na vitu nyingi frozen. Alafu ninaiweka kwenye chakula changu ndio ichemke kidogo, ama niiweke kwa maji kando. Hiyo stima inatoa vibaya, sitaki kuiwakisha. Ninaiweka kwa sufuria kidogo pembeni, inashika moto kwa sababu kama nilivyosema ni mahindi yameiva kiasi, so hauhitaji kuichemsha sana. Na kwa sababu sitaki, sisikiangi kama nina ponda ponda vilivyo mahindi yakiwemo ndani, juu sitaki ya ponda pondwe. Saa zingine nina prefer kuiweka kando, niweke maji kiasi pembeni, nichemshe. Na maji yangu ilikuwa imechemsha, so ni kazi, sio kazi mingi. Hii inaendelea kuiva, inaendelea kuiva. Kumbuka mhogo uko tayari, ni kuchemsha tu. Hadha nataka tu Isiwe kama haijaiva. Ikiwa haijaiva ni hatari kiasi, inaweza kufanya watu wakaharibikiwe na tumbo kulingana na vile watu tumbo zao ziko. So nina lazima moto kwa sababu ni mwingi kiasi. So mhogo huiva vizuri na ina utamu wa aina yake zaidi ya viazi. Ina ugumu wa aina yake pia, ugumu wa aina yake. Nafunika mahindi hapo, na kama unavyoona nimeiweka pembeni, Kamera yangu kuna shida kidogo nayo. So hii mukimo sasa nikifunika tu kidogo itakuwa tayari kuponda ponda cassava na hatha. Pengine niongeze chumvi kidogo, na ukitaka unaweza weka butter kidogo kabla hujaponda ponda, ndio uponda ponde pamoja naye. Unaweza kuweka olive oil, unaweza weka mafuta ya coconut oil, lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe napenda butter kidogo ndio iweze kunipatia ladha ninayoitarajia katika mukimo. Ukitaka, kama hutaki mafuta si lazima, lakini kama nilivyosema ninapenda kusikia kitu kama butter au coconut oil ama olive oil, any oil. So when I have butter, nina prefer kupika kwa butter. So sitaweka mingi kwa sababu kama unavyojua hiki chakula inatarajiwa kuwa healthy. Hii hasa ni aina ya chakula iliyo na madini ya juu kama nilivyosema, ina madini ya hali ya juu, vitamini nyingi, na ndio tunaipenda sana kwa kupikia mukimo. So nimeanza kuponda ponda. Kuna material nyingi za kuponda ponda, lakini nina prefer kufanya kienyeji kama mamangu alivyonifundisha. Nimeifanya kwa miaka mingi. Unaweza kusiaga huu mhogo upike ugali aina yake kama watu wa Nigeria wanavyopika fufu. Wanaipikia fufu, wanapenda sana unga wa mhogo. Unaweza iblend kama hauna unga, unaweza ikiwa imekauka, unaweza isiaga na ufanye ugali wa aina telezi fufu, na unaweza mix, unaweza pia mix na naongeza kamoto ndio isiwe baridi sana, kidogo tu kidogo tu, joto tu ya kufanya isikauke sana. Unaweza fanya mhogo ukaupika kama fries, kama chips. Unaweza zikaanga kwa mafuta mingi, uzikatakate ukiwa umezikatakata kwa shape ya your choice, na itakupatia taste mzuri ukiweka, ukiongeza madoido. One of these days tutaifanya. Very very healthy. Chakula cha aina yake. Hii inakuonyesha sio lazima tukae vile ambavyo tumezoea. Tumezoea kufanya kitu cha aina moja, ya kwamba kwa mukimo lazima uweke viazi ya kawaida. Hii inakuonyesha kuna njia nyingi za kupikia mukimo. Kama nilivyokuambia, unaweza tumia mhogo usiage ama ununue unga kama utaipata. Ununue unga upikie ugali. Unaweza ipikia uji, wale wanajua kuferment. Niweke kwenye kichungi, nitoe maji kwa ufupi, nitoe maji. Sasa nimeitoa maji kwa sababu nataka mahindi kwa wingi kwa mukimo yangu, ndio nimeifanya hivyo. Sasa nitaenda kuongeza kidogo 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 mahindi kwa my mashed Mix. Utagundua ya kwamba ni sio as soft kama hiyo ingine, but it's so you feel like it's a heavy meal. It's heavier than ya viazi. Inapendeza sana. It's very sweet because the cassava itself inakuanga very very sweet. Huwa very sweet. So kinakuanga na tofauti ya aina yake chakula cha muhogo. So hii mukimo yangu ikimalizika, nimepanga kuipikia kanyama pembeni. Make sure iko na chumvi ya kutosha. Usitupe taste yake, usipoteze hiyo ladha yake kwa sababu ya upungufu ama kuweka chumvi mingi. So there we go. Acha nikuletee kamera karibu uone. Oh my goodness. Well, naweza ichukua kiasi. Hiyo ndio mukimo yetu leo. Kumbuka sio viazi, ni cassava, ni mhogo na hadha na mahindi. Any type of mahindi utaweza pata. Yangu ni hiyo, ni frozen, pre-cooked, na nimeongeza kabata kidogo tu, kidogo tu. Any type of butter is good for you. Alafu unaweza endelea kuserve mukimo yako au upikie kastew on the side. Naipenda ikiwa na kastew, but it's wonderful, it's yummy, inapendeza sana. Na kuwa simple, kienyeji. You don't lose your culture, you enjoy your culture and you enjoy the food. So try it next time. Asante sana.